Kutoka Kilifi tufululize hadi Msambweni, kaunti ya Kwale, ambapo Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imethibitisha kuwasili kwa karatasi ya kura katika vituo vya kupigia kura kabla ya chaguzi ndogo ya tarehe 15 mwezi Disemba katika maeneo mbalimbali nchini. Kulingana na tume hiyo, matayarisho ya chaguzi hizo katika maeneo ya Msambweni, Dambaso na Kahawa Wendani miongoni mwa mengine yamekamilika.
Kukisalia saa 48 kabla ya uchaguzi mdogo wa Msambweni, Dambaso na Kahawa Wendani, tume ya uchaguzi na mipaka inakaribia kukamilisha matayarisho ya chaguzi hizo. Sanduku za kupiga kura pamoja na karatasi tayari zimewasili katika vituo vya kupigia kura, huku tume hiyo ikisema itafungua sanduku hizo mbele ya wawaniaji na wawakilishi wao. Katika eneo bunge la Msambweni, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alifanya kampeni ya mwisho kumtafutia kura mwaniaji wa chama cha ODM Omar Boga, akisema ndiye mwaniaji bora kuchukua nafasi ya Suleiman Dori.
Mimi nawaambia mpigieni Boga kura kwa sababu Boga ako na future. Boga ako na nafasi ya siku za usoni. Watu wa Msambweni na Kwale kwa jumla, nawahakikishia huyu kijana anaitwa Boga. Boga ni kiongozi ambaye ameona mbali, ndio akashikana na watu ambaye wanaenda mbali.
Gavana wa Kwale Salim Mvurya alifanya kampeni yake ya kutaka kuungwa mkono kwa Faisal Bada, akisema ni kiongozi mwenye busara. Kwingineko, kinyang'anyiro cha kujaza nafasi ya mwakilishaji wa wodi ya Kahawa Wendani imekuwa na ushindani mkali kati ya gavana wa Kiambu James Nyoro na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria. Gavana Nyoro alifanya kampeni ya kumtafutia kura mwaniaji wa Jubilee Kevin Ochieng Odhiambo, ambaye ni kakake marehemu aliyekuwa mwakilishi wa wadi hiyo Cyrus Omondi. Nyoro alitoa mwito kwa kuwepo kwa uchaguzi wa amani. Kuria alifanya kampeni yake katika hoteli moja huko Thika baada ya vijana kumzuia kuendelea na kampeni. Kuria, ambaye anamuunga mkono Bernard Kariuki Karanja wa chama cha People's Empowerment, aliwataka wakazi kumpigia kura mwaniaji huyo.
Mheshimiwa Sailo, na mnajua ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu, kwamba kila mtu ako na uhuru na haki ya kuchagua mtu yeyote ambaye anampenda.
Kiti hicho kiliachwa wazi baada ya kifo chenye utata cha Omondi almaarufu Gearbox nchini India tarehe 12 Februari mwaka huu. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Troy Njue.